Huko mkoani Iringa, wanafunzi 100 wa shule ya sekondari ya Ruaha iliyopo eneo la Kitwiru manispaa ya Iringa wamenusurika kifo baada ya bweni lao kuteketea kwa moto na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na majengo.
Mlezi wa bweni la wasichana shuleni hapo Juliana Fimakule amesema kuwa moto huo umezuka saa 1 asubuhi baada ya wanafunzi wote kwenda darasani na yeye kubakia kufunga milango. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Ajali hii ya moto ni mwendelezo wa matukio ya aina hii katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo safari hii bweni moja la sekondari ya Ruaha limeungua moto na moto huo kuwahi kuzimwa na gari la kikosi cha zimamoto kabla ya maafa makubwa kutokea. Mlezi wa wanafunzi wa kike anasimulia.
Sasa nilivyofunga geti ili na mimi nijiandae, nimeingia bafuni nasikia kama kitu kinarusha rusha. Nikatoka bafuni nije kuangalia kuna kitu gani. Nimekuja mpaka hapa, maana nilipotoka tu nikaona moshi. Nimekuja mpaka hapa nikaona moto unaanzia hapo kitanda cha juu. Basi nimechukua tu funguo nikaanza kupaza sauti kwamba jamani, kuna tatizo.
Godoro, mabegi, mablangeti, matranka, mabegi, kwa nguo nyingi tu, nguo za shule.
Mkuu wa mkoa huo Amina Masenza ametembelea shule hiyo na kujionea uharibifu mkubwa uliotokea na kushauri nondo kubwa zinazowekwa madirishani kuzuia wezi zirekebishwe na kufunguka kama dirisha ili kunusuru watoto.
Kwa hiyo hebu tazameni jinsi gani mnaweka security kwenye kila dirisha. Dirisha lifunguke, watoto kwa ajali kama hii wanafungua wanatoka nje. Maana wote wakigandamana mlangoni wanakufa wote hapo hapo mlangoni.
Uchunguzi wa chanzo cha moto huo bado unaendelea, lakini taarifa za awali zinasema ni hitilafu ya umeme.
Ungekuwa kutoka wazi, yani hapa tungeshikana. Sasa umeishia ukuta ile, umeshindwa kuingia upande wa pili.
Na niombe sasa watu wa TANESCO, please hebu mtafute mniambie what happened, ni nini. Na ni vizuri walimu kwa ujumla mkacheki sana mabweni ya watoto. Watoto siku hizi ni watundu, wanakata zile waya ama wanaunga simu zao wanachaji ambao hamjaziona, wanaunga hita, wanachemsha maji, wanaunga vitu vingi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.